Hatua kali. Uhuru amesema kuwa wakulima wameathirika pakubwa na kile alichodai kuwa ni ulafi wa maafisa serikalini na makundi fulani ya watu aliodai wanaendeleza ufisadi. Aidha, amezungumzia wadhifa mpya aliyopata kiongozi wa ODM katika tume ya Umoja wa Afrika na kutaka Wakenya waendeleze amani na mshikamano. Ali Manzu alikuwa mwakilishi wetu Kakamega.
Wakenya kutoka maeneo ya Kakamega na nje ya kaunti ya Kakamega walianza kutiririka katika uwanja wa michezo wa Bukhungu kutoka nyakati za alfajiri. Na baada ya hapo viongozi pia kutoka maeneo mbalimbali yakiwemo serikalini, magavana pamoja na wabunge mbalimbali waliendelea kutiririka katika maeneo haya huku wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hizi ni sherehe za kwanza kuwahi kufanyika maeneo ya magharibi mwa nchi, ikiwa katika kaunti ya Kakamega kulingana na historia ya sasa, ambapo wenyeji walijitokeza kupokea ujumbe maalum.
Ningekuomba kwa sababu wananchi hawa walikuwa wanategemea kilimo cha miwa na wengi wao walipeana miwa kwa hizi kampuni, lakini wachalipwa zaidi ya bilioni 1.
Na ndipo nilisema waziri wa kilimo Bwana Kiunjuri, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo, kwa sababu hatuwezi kuwa kila saa pesa inatolewa na inakulwa na wachache.
Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa.
Swala la ufisadi vilevile halikukosekana, rais akitoa onyo kali kwa wale wote ambao wanaojihusisha.
Hakuna pahali ya kujificha. Hii pesa ni ya mkulima, iende kwa mkulima. Na hata hiyo mmeiba, tutaifuatilia tujue iko wapi na tuhakikishe ya kwamba tumechukua hatua kwa wale ambao wamefanya hivi.
Now here it is.
Na kwa wale ambao walikuwa wakizidharau zile salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, rais alikuwa na ujumbe ufuatao.
Tulikuwa tunapeleka watu Canaan, tukafika mto Jordan, tukakuta mamba. Ndio tukaongea na wewe, tukasema tujenga daraja kuvuka mto Jordan kuingia Canaan.
Mambo haya hatuna upinzani. Njoo tufanye kazi ndugu Raila, njoo Kalonzo tufanye kazi, njoo Musalia tufanye kazi. Hii ni mambo ya Wakenya wetu jameni. Mimi kazi yangu itakuja iishe, niende nyumbani. Mkiendelea kufurugana, mnafikiria ni mimi mnanyanyasa, si ni wananchi mnanyanyasa jameni. Wale ambao hawataki kuona haya wapotee, shauri, mimi sijui. Sisi twataka amani.
Rais Uhuru Kenyatta amebuni majopo kazi mawili ili kuangazia matatizo ambayo yanayozonga katika sekta ya kilimo, hususan sehemu hii ya ukanda ambao unaotoa miwa na pia upande wa mahindi, na akisubiri ripoti hiyo katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.
Tarehe kama ya leo miongo miwili iliyopita, askari mmoja wa kulinda wanyamapori alitoweka kutoka mbuga ya Aberdare.